Wakizungumza katika ziara ya siku ya wakulima ya kujifunza kwa vitendo katika bonde la Kinyekuzi wilaya ya Micheweni, wamesema uwepo wa bei ya ruzuku ya pembejeo ya kilimo ikiwemo mbolea ya Minjingu imesaidia kukabiliana na maradhi na mabadiliko ya tabia nchi.
Minjingu bwana ni nzuri sana, na msimu uliokuwa hamkuileta nilipata tabu sana, kwa sababu kila siku nilikuwa naulizwa Minjingu, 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 unaona. Lakini sasa hivi hakuna mbolea nyingine itakayotumika baada ya Minjingu. Nimefanya vizuri.
Ile kama ni mbolea nyingine tungalifeli, lakini kwa vile mbolea ina nguvu ilituma kiasi chake, japo ilipitwa ni maji, lakini ilisaidia. Na tulipo tena tukakaa tukatia hiyo mbolea ya pili ya kupuzishia, nayo ikawa ni hivyo hivyo, kwa sababu tunaziona mvua zinaponyesha, hazina mpangilio mvua, kama wiki hii itanyesha, wiki hii ni siku zote guarantee hiyo. Kwa hivi mbolea za Minjingu ina nguvu.
Sasa hivi twashukuru kwa hapa tunapofikia saa hizi, pamoja na mvua nyingi na ugonjwa kidogo ukapita, lakini twashukuru kilimo.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha elimu kwa wakulima Wizara ya Kilimo Omar Ali Omar amesema teknolojia ya kilimo ya kisasa ambayo inatumia maji kidogo, mbegu kidogo, mavuno kwa wengi ndio dhana ambayo wakulima wanatakiwa kuifuata kwa sasa.
Ni mbegu yote hii mnayoiona hii plot katumia shilingi 3250. Ni bei ya serikali hiyo 3250, lakini angalieni hapa jinsi hii dhana ya maji kidogo mbegu kidogo inavyofanya kazi. Tunatarajia atavuna takriban si chini ya polo 12. Kwa hivyo hiyo ndo dhana ambayo tunataka leo watu wajifundishe.
Wa idara ya kilimo na uhakiki wa chakula Asha Omar Fakih akizungumza kwa niaba ya afisa mdhamini wa idara hiyo amewataka kuendelea kutumia mbolea Minjingu ambayo haina kemikali.
Mbegu ya Saro, lakini pia wametumia mbolea ya Minjingu ambayo ni mbolea si ya kemikali kama mbolea ambazo tumezizoea. Mbolea hii inalinda ardhi na mkulima anaweza akitumia mbolea hii basi msimu unaofuata hahitaji, anaweza asitumie au akatumia kidogo na akaweza kupata mavuno, tofauti na mbolea zetu za kemikali ambazo akitumia msimu huu na msimu ujao inabidi atumie tena kwa kiwango kile kile aweze kupata mazao au mavuno makubwa.
Siku ya wakulima leo hii katika kisiwa hichi cha Marashi ya Karafuu imeambatana na ziara katika bonde la Kinyekuzi ambapo limewashirikisha wakulima kutoka mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya kisiwa hichi cha Marashi ya Karafuu kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.